Moja kati ya gumzo ambalo limeweza kutanda ni kutokana na mazishi ya Maunda Zorro ambapo mastaa wengi sana waliweza kumiminika pale. Lakini ukiachana na the way ambavyo mastaa waliweza kumiminika katika sehemu ile pale ya kuweza kumpumzisha mpendwa wetu Maunda Zorro, tumeona vitu vingi vimeweza kutokea kama vile Harmonize kuweza kumiti na Kajala Masanja au Frida Masanja, na kitu hicho hapo kimekuwa kikileta taharuki pale na watu wakiamini kabisa kwamba ingekuwa kuna kitu fulani kingeweza kutokea baina yao. Lakini pia ukiachana na situation hiyo hapo pia tumeona vile ambavyo Harmonize ameweza kumwaga pesa nyingi sana katika ule msiba. Unaambiwa Harmonize ameweza kutoa zaidi ya milioni 30 kuhakikisha tu kwamba mambo ya pale yanaweza kwenda sawa, lakini pia kila kitu kinaweza kwenda sawa. So Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao amevunja records na amekuwa akionekana ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa, lakini pia amekuwa akijitolea katika mazingira tofauti tofauti ya kuhakikisha tu kwamba yeye anakuwa na ukaribu na wasanii wenzake na kila kitu kinakuwa kinaenda kama vile ambavyo yeye amekuwa akijitreat mwenyewe, kwa sababu unajua ushirikiano wa Harmonize kwa wasanii wenzake imekuwa moja kati ya kitu ambacho pia wasanii wenzake wamekuwa wakikipenda, na ni moja kati ya vitu ambavyo kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akirespect uwepo wake, na siku zote utakapoishi na hivyo hivyo watu ndivyo ambavyo wataweza kuchukulia, na ndio maana kama vile Harmonize watu wameweza kuchukulia kwamba ni mmoja kati ya watu wa watu, na ndio maana watu pia nao wamekuwa wakimweka karibu. Una maoni gani? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili wa kwanza kupata update zetu.